Safari yangu ya records, at first nilikuwa tu kwa mtandao. That was back in 2023. Nilikuwa kwa mtandao ile tu bana ku browse browse nini. I saw a post of this chef in Mombasa who wanted to break the record that time. Alikuwa ashaifanya, so sasa alikuwa anaifanya tena. Unaona?
Mhm.
So nikasema tu, hey, this is something I want pia mimi to be involved in. So acha nijaribu. Nikaingia katika comment section. Unaona? Nilim DM. Nikamwambia, "Chef, ni aje, mimi ni mtu fulani na fulani na ningependa kama ungenipatia fursa nikuwe katika timu yako kama naweza volunteer." Kachana na hiyo message. Once ishatuma hivyo, kasema tu sawa hivyo.
No follow up, no nothing.
Yes.
Wewe umetuma tu kasema haya.
Unajua saa zingine mimi wanakaga kwa mitandao, alafu na ile browse browse hivi nakutana na UNCLE LEE, sema acha nimrushie message hivi, alafu acha, unajua mitandao siku hizi unakuta kuna watu wana as in ziko busy, unaweza kutumia mtu message na asifanye nini. So nikapata reply kutoka kwa huyo chef, akanambia kuja. Eh bro, wallahi sikuamini msee. Ndio mimi nikajitupa. Kajitupa katika rekodi yake ya kwanza, kajitupa katika rekodi yake ya pili, nikachukuliwa kama head of sous chef na nikamsaidia kutengeza team zaidi. Ona, kwanza apparently ili happen kama mimi ndio nilikuwa the first volunteer kujoin hiyo team. Ona, so nikamsaidia kubuild hiyo team. Hapo ndo nika get to learn about hizi record, the Guinness World of Record. Kitambo tulikuwa tunazisikia tu juu juu, oh, record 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 record, but sijawahi come close to anyone mwenye anafanya hiyo record ama sijaiona hivi kwa macho ati "Eh, yule ashaifanya record ama iko na title." So hapo ndo safari yangu ilianzia.
Okay. Kwa hivyo unasema it just took a single text, ukasema ya kwamba utakuwa unatuma hiyo text moja tu. La ulipopata mwaliko pale akakwambia basi njoo, unaweza kumpatia tu shout out by the way.
Hiyo
Ilikuwa nani? Because I remember ilikuwa mama fulani, but ningetaka kusikia from you.
Yeah, Chef Malia Mohamed.
Chef Malia Mohamed.